No way us as a Christian
Hakuna namna sisi kama Wakristo
we can live in this world
tunaweza kuishi hapa duniani
and please God in another way.
na kumpendeza Mungu kwa namna nyingine.
No way. We don't have another way that can make us to please God.
Hatuna namna nyingine inaweza kutufanya tumpendeze Mungu.
No way.
Hakuna namna.
We find ourselves doing a mistake.
Tunajikuta tu wenyewe tumekosea.
That's why most of Christians, they are regretting every day.
Ndio maana Wakristo wengi wanajutia kila siku.
What I did this? What I did this?
Nilifanya nini?
You repent.
Unatubu. Unasema ah.
So there is a mistake if you are asking, why I did this?
Kuna baadhi ya makosa unajiuliza kwa nini nilifanya hivi?
So meaning, we don't have another way
Kwa manake hatuna namna nyingine
that can make us to please God
ambayo inaweza kutufanya tumpendeze Mungu
more than following him as long we are alive,
zaidi ya kumfuata yeye maadamu tunaishi,
more than remaining in him as long we are alive,
zaidi ya kubakia ndani yake maadamu tunaishi, zaidi ya kukiri
more than confessing to say you are mine.
kusema wewe ni wangu,
Because all the wrong that coming in our life
kwa sababu makosa yote yanayokuja kwenye maisha yetu ni kutupima.
is to test us. Are we really to God?
Je, sisi ni halisi kwa Mungu?
Are we genuine to God?
Je, sisi ni halisi kwa Mungu?
The Bible is telling us in the book of Nehemiah there,
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Nehemia pale, kama umefika pale,
if you're there, the book of Nehemiah 9, verse 16 up to 21 there.
sura 9 kuanzia mstari wa 16 mpaka 21 pale.
Can you read it?
Unaweza kusoma
And see the beauty,
na uone uzuri
the God whom you save.
wa Mungu tunayemtumikia.
Anasema, lakini wao na baba zetu wakatabakari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakuzisikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao. Lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili awarudishe hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema na mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha. Naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri. Tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu, hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani. Nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Na muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu. Nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
This is the God that we worship.
Huyu ndio Mungu tunayemwabudu.
The people of Israel, they provide evil.
Wana wa Israeli wakafanya maovu,
God, he provided forgiveness.
Mungu akaachilia msamaha.
The people of Israel,
Wana wa Israeli
they provide evil to God.
wakampatia maovu Mungu,
But God, he provided protection.
lakini Mungu akaachilia ulinzi.
The people of Israel,
Wana wa Israeli
all the way from Egypt,
kutoka Misri
on the way,
wakiwa njiani
they provide evil to God.
wakafanya maovu kwa Mungu.
God, he provided mercy.
Mungu akaachilia rehema njia yote
All the way from Egypt, the people of Israel, they provide evil to God.
kuanzia Misri. Wana wa Israeli wakamfanyia mabaya Mungu,
But God, he provided protection.
lakini Mungu akaachilia ulinzi njia yote.
All the way, the people of Israel from Egypt, on the way, they provide evil to God.
Wana wa Israeli toka Misri wakiwa njiani wakafanya maovu kwa Mungu,
But God, he provided food.
lakini Mungu akawapa chakula njia yote kutoka Misri.
All the way from the Egypt, the people of Israel, they provide evil to God.
Wana wa Israeli wakafanya maovu kwa Mungu,
But God, he provided water in the desert.
lakini Mungu akawapa maji kule jangwani wakiwa njiani kutoka Misri.
All the way from Egypt, the people of Israel, when they were on the way, they provide evil before God.
Wana wa Israeli walipokuwa njiani wakafanya maovu mbele za Mungu, lakini Mungu
But God, he provided his spirit upon them to lead their life, to lead them the place they will go.
akaachilia roho wake juu yao kuongoza maisha yao, kuwaelekeza mahali wanakwenda.
This is the God that we worship.
Huyo ndio Mungu tunayemwabudu.
This is the God that we worship.
Huyo ndio Mungu tunayemwabudu.
No matter how you provide evil, God will provide good, because he is a good God.
Haijalishi kwa namna gani umefanya maovu, Mungu ataachilia mema, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, ni Mungu wa milele, hawezi kubadilika, ni Mungu mwenye uwezo.
He is an eternal God. He will never change. He is a mighty God. No matter how you provide evil, even if you are a Christian.
Haijalishi kwa namna gani umefanya maovu, Hata kama ni Mkristo, kama utafanya maovu, Mungu anaishi, anayebakia katika upendo, ataachilia mema, ataachilia maji, ataachilia chakula, kujionyesha mwenyewe kwamba Mungu haishi kwenye makosa yako, anaishi ndani ya upendo wake na hayuko nje ya upendo wake, kwa sababu Mungu wa milele.
If you will provide evil, the living God, the one who remain in love, he will provide good. He will provide water. He will provide food to show himself that God is not living in our mistake. He's living in his love and is not out of his love because he's an eternal God. That's why in the days of Moses, with all the things that they have done, they were living in this world.
Ndio maana Mungu akasema pamoja na moyo yote aliyofanya, alisema mnaishi hapa duniani, lakini Mungu mwenye uwezo akaachilia mema.
But God Almighty, He provided good. God Almighty, He provided protection.
Mungu mwenye uwezo akaachilia ulinzi.
Oh, God Almighty, He provided His Spirit.
Mungu mwenye uwezo akaachilia watu.
God Almighty, He provided blessing.
Mungu mwenye uwezo akaachilia baraka.
He is the same God. He will provide a blessing to you.
Ndio Mungu huyo ataachilia baraka kwako.
He is the same God. He will provide protection to you.
Ndio Mungu huyo ataachilia baraka kwako.
He is the same God.
Ndio Mungu huyo huyo ataachilia mema kwako.
He provided good to you. He is the same God. He will provide protection to you.
Ndio Mungu huyo huyo ataachilia ulinzi kwako.
So you should not worry.
Kwa usio na wasiwasi, usiruhusu makosa ya kufanya mkimbia Mungu.
Don't allow the mistake to make you run away from God. You just keep remaining.
Uendelee kubakia.
They were in the desert.
Walikuwa jangwani,
The one who put them in the desert, it was God.
aliyeweka jangwani alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mungu.
It was God. So God, He knows His responsibility.
Kwa Mungu anaujua wajibu wake, anaujua wajibu wake juu ya maisha yako.
He knows His responsibility upon your life. You are a Christian now.
Ni Mkristo sasa.
Sometimes you can cry because of your wrong.
Wakati mwingine unaweza kulia kwa sababu ya makosa.
Remember, even you to become born again.
Kumbuka hata kabla hujazaliwa pale,
It is the love of God that will make you to become born again.
ni upendo wa Mungu umefanya muokolewe.
All the way from the dustbin.
Njia yote kutoka kwenye jalala, njia yote uliyotoka kwenye jalala, Mungu akalitaja jina lako, akasema wewe haukumjua Yesu, lakini Yesu akakuchukua, akakuchukua kutoka mahali pachafu, akakuchukua Yesu, akasema wewe ni wangu, akasema njoo nikupokee, mimi ni Yesu.
All the way from the dustbin. God, He called up your name. He said you are mine. You never knew Jesus. But it just He took you. He took you all the way from the dirty place. He took you, Jesus. He said you are mine. Come and accept me. I am Jesus. Sometimes you are doing wrong on the way.
Wakati mwingine unakosea njiani,
But he will never get to provide good to you.
lakini yeye hataacha kuachilia mema kwako.
That's why we are living until today.
Ndio maana tunaishi mpaka leo, tunaishi mpaka leo.
We are living until today. Don't allow anything to remove you from the life of Christianity life.
Usiruhusu chochote kikuondoe katika maisha ya Ukristo.
Now you are a believer.
Sasa ni mwamini.
To be a believer meaning you are a child of God.
Kuwa mwamini maana yake ni mtoto wa Mungu.
To be a believer meaning you are chosen.
Kuwa mwamini maana yake umechaguliwa.
I'm telling you one thing.
Ninakwambia kitu kimoja,
There is no way devil can have a beat upon you.
hakuna namna shetani akaona uwezo juu yako.
There is no way devil can have a beat upon you.
Hakuna namna shetani akaona uwezo juu yako.
That's why the people of Israel, all the way in the desert, with all the wrong that they did, but the cover of God was upon them.
Ndio maana wana wa Israeli njia yote jangwani, pamoja na makosa yote waliyofanya, lakini kifuniko cha Mungu kilikuwa juu yako.
Because God will keep remaining in his love.
Kwa sababu Mungu atabakia kwa Mungu kwenye maisha yao.
Because he's a lovely Father.
Kwa sababu Mungu mpenzi wetu ni mwanzo na mwisho.
He is the Alpha and Omega. As he chooses to do good, he will never change, never change.
Kama alivyochagua kufanya mema, hawezi kubadilika.
So your weakness cannot turn God.
Kwa udhaifu wako hauwezi kumbadilisha Mungu.
Your weakness cannot turn God.
Udhaifu wako hauwezi kumbadilisha Mungu.
Your weakness cannot turn God.
Udhaifu wako hauwezi kumbadilisha Mungu.
Your anger cannot turn God.
Hasira yako haiwezi kumbadilisha Mungu.
Your lying cannot turn God.
Uongo wako hauwezi kumbadilisha Mungu.
Your evil cannot turn God.
Maovu yako haiwezi kumbadilisha Mungu.
As long as you accept Jesus, He is aware with your life.
Kwa kuwa umempokea Yesu, anayajua maisha, anayajua maisha, anayajua maisha.
He is aware with your life. He is aware with your life. He is your God.
Yeye ndio Mungu wako, yeye ndio Mungu wako, yeye ndio Mungu wako.
He is your God. He is your God. As long as you choose Jesus, He is aware with your life.
Kwa kuwa umempokea Yesu, anayajua maisha yako,
He is aware.
anayajua.
Because God knew one thing.
Kwa sababu Mungu alijua jambo moja.
The people of Israel, they were in the dustbin in Egypt.
Wana wa Israeli walikuwa jalalani kule Misri,
And I'm the one I took them.
na mimi ndio niliwachukua.
You are the people of Israel.
Wewe ndio wana wa Israeli, sisi ni wana wa Israeli.
We are the people of Israel. The one who took us from Egypt,
Aliyetutoa Misri ni Yesu Kristo.
it is Jesus Christ. Now we are in the salvation way.
Ni njia ya wokovu.
Who put us in this way?
Nani ametoka kwenye njia?
It is the love of God.
Ni upendo wa Mungu.
The love of God makes us to be in this way.
Upendo wa Mungu umetufanya tuwe kwenye njia hii.
The love of God makes us to be in this way.
Upendo wa Mungu umetufanya kwenye njia hii.
So he will keep providing good.
Kwa nani ataendelea kutoa mema?
He will keep providing good in our life.
Ataendelea kutufanyia mema kwenye maisha yetu.
We were living in the dustbin.
Tulikuwa tunaishi jalalani kama wana wa Israeli, jinsi walivyokuwa wanaishi jalalani kule Misri, walikuwa wanaishi jalalani.
Like the people of Israel. The way they were living in the dustbin. In Egypt, they are living in the dustbin. But he sent Moses, go out to deliver my people. He said, my people.
Nenda kawafungua watu wangu. Akasema watu wangu, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. That's why when you are living in the dustbin,
Ndio maana walipokuwa wanaishi kule jalalani,
God he said, he is my son.
Mungu akasema huyo ni mwanangu, huyo ni mwanangu, hawezi kuwa kule.
He is my son. He can't be there. And devil he said, he will commit a sin.
Na shetani akasema amefanya dhambi.
He said, it's not your business.
Akasema sio kazi yako.
If we will commit a sin, I will provide mercy.
Kama amefanya dhambi mimi nitaachilia rehema.
He said, God, this person, he will commit a sin on the way.
Akasema Mungu, huyu mtu,
God, he said, that is not your business.
Mungu akasema hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi yangu.
He is my business. If you commit a sin, I will provide mercy.
Kama atafanya dhambi nitaachilia rehema, kama atafanya dhambi nitaachilia ulinzi, kama atafanya dhambi nitaachilia msamaha.
He will commit a sin, I will provide protection. If you commit a sin, I will provide forgiveness. But he is mine.
Akasema huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu.
He is mine. That's why he's a merciful God.
Ndio maana ni Mungu wa rehema.
That's why the people of Israel, they commit all the things.
Ndio maana wana wa Israeli walifanya dhambi zote, dhambi zote, lakini Mungu akasema nitaachilia rehema, nitaachilia msamaha.
All the things. But God is said, I will provide mercy. I will provide forgiveness. The love of God is unbreakable love.
Upendo wa Mungu ni upendo usiovunjika.
The love of God is unchangeable love.
Upendo wa Mungu ni upendo usiovunjika.
He loves us abundantly love.
Anatupenda kwa upendo wa utele, anatupenda kwa upendo usioelezeka.
He loves us in unexplainable love. No matter what comes, we are proud to be a chosen.
Haijalishi nini kinakuja, tunajisikia fahari kuchagua, tunasikia fahari kuchaguliwa, tunachaguliwa kwa sababu Mungu akuchagua,
We are proud to be a chosen. Be proud to be chosen. Because it is God who chooses you. It is not a man who put you in your mother's womb.
sio mwanadamu aliyekuweka kwenye tumbo la mamako.
It was not a man who make you to breathe in your mother's womb.
Hakuwa mwanadamu aliyekufanya upumue ndani ya tumbo la mamako.
It was not your man who started putting the leg, two leg in your mother's womb.
Hakuwa mwanadamu aliyekuwa anaanza kuweka miguu kwenye tumbo, sio mwanadamu
It was not a man who make you to have a leg in your mother's womb.
aliyeweka miguu kwenye tumbo la mama, sio mwanadamu
It is not a man who make you to have hands in your mother's womb.
aliyefanya uwe na mikono kwenye tumbo la mama,
It is not a man who make you to have eyes in your mother's womb.
sio mwanadamu aliyefanya uwe na macho kwenye tumbo la mamako.
It is not a man who make you like the way you look in your mother's womb.
Hakuwa mwanadamu amekufanya uonekane kama ulivyo kwenye tumbo la mama, lakini Mungu alikuwa anaendelea kukuumba, alikuwa anaendelea kukuumba kwenye tumbo la mamako mpaka ukafanyika kwa mtoto, na mwisho wa siku na Mungu akasema huyo ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu.
But God, He was busy creating you. He was busy creating you in your mother's womb until you become child. At the end of the day, God is said, He is mine. He is mine. You never knew him, but he knew you.
Hujawahi kumfahamu, lakini yeye alikujua tangu siku ulikotoka, haukujua jina lake, lakini alikufanya.
See, the day you were in your mother's womb, you never knew his name, but he knew you. There is no way God can change,
Hakuna namna Mungu akaweza kubadilika,
because it's unchangeable God.
kwa sababu ni Mungu asiyebadilika.
Don't allow anyone to tell you God, he forget your name.
Usimruhusu mtu yote akwambie kwamba Mungu amelisahau jina lako.
Don't allow anyone to tell you that you are not loved by God.
Usimruhusu mtu yote akwambie kwamba hujapendwa na Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Read the scripture that I have given you.
Soma ile neno ambalo nimekupa.
Praise God, hallelujah. The book of Nehemiah 9, 16 there, up to 21.
Mungu asifiwe. Kitabu cha Nehemia 9 kuanzia 16 pale mpaka 21.
Give that person message.
Kwa huyo mtu kama ujumbe wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Don't say, tell him, don't judge me.
Mwambie kwamba usinihukumu.
Don't judge me.
Usinihukumu.
You don't know me.
Haunifahamu mimi.
You don't know where I'm coming from.
Haujui nimetoka wapi.
But it's only God knows where I'm coming from.
Na ni Mungu pekee yake anajua nimetoka wapi.
Nothing can make us to stop God from providing good upon our life.
Hakuna cha kutufanya kumzuia Mungu kuachilia mema kwenye maisha yetu.
Nothing.
Hakuna.
If they tell you, you will never go anywhere,
Kama akikwambia huwezi kwenda mahali popote, we cheka tu.
just laugh. They don't know even your beginning.
Hawajui hata mwanzo wako,
So they can't know even your end.
kwa hawajui hata unakuelekea,
They don't know your beginning.
hawaujui mwanzo wako,
They don't know even your end.
hawaujui hata mwisho wako.
But God, that the God in heaven, the eternal God, the living God, mighty God, the lovely God, his name is Jehovah Mekadesha, Jehovah El Gibbor, Jehovah Adonai, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shalom.
Lakini Mungu, Mungu mbinguni, Mungu wa milele, Mungu anayeishi, mwenye uweza, Mungu mpenzi wetu, Mungu Mekadeshi, Mungu El Gibor, Mungu Adonai, Mungu Tsidkenu, Mungu amani yetu.
He knows your end. He knows your beginning.
Anaujua mwisho wako, anaujua mwisho wako, ataendelea kubakia kwenye upendo.
He will keep remaining in love. You have Jehovah word.
Una Mungu neno,
He is not walking out of his word.
atembee nje ya neno lake.
Everything he's speaking is going to fulfill.
Vile alivyosema anakwenda kutimiza.
He is a mighty God in his word.
Ni Mungu mwenye uwezo kwenye neno lake,
And by his way, you are saved by his word.
na kwa sababu yeye umeokolewa kwa neno lake, ametumia neno lake kukuokoa.
He used his word to save you. So be proud
Kwa hiyo jisikie fahari
every day as long you are alive.
kila siku madamu unaishi.
Praise him
Mpendeze
through following him.
kupitia kumfuata yeye.
Praise him
Mpendeze
through remaining in him.
katika kubakia ndani yake.
No place we can live.
Hakuna mahali tukaishi.
He said, in him we live.
Akasema ndani yake
No place we can live,
hakuna mahali popote tunaweza kuishi,
but in him we live.
Lakini ndani yake tunaishi.
Not only live,
Sio tu kuishi,
but move
lakini tunakwenda
and have our own being.
na kuwa na uhai wetu.
David said one thing
Daudi akasema jambo moja
in the book of Psalms there, 130, verse 3 up to 4.
kwenye kitabu cha Zaburi,
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama?
Praise God. See it. He said,
akasema
if you could count our evil,
kama ungehesabu maovu yetu,
who could stand?
nani angesimama mbele zako?
Who it could be in the church today?
Nani angekuwa kanisani leo?
Nobody.
Hakuna hata mmoja.
David, a king, God said, you are a man after my heart.
Daudi mfalme, Mungu akasema, wewe ndio mtu upendezaye moyo wangu.
He said, God, if you could count our evil.
Akasema Mungu, kama ungehesabu maovu yetu.
Remember, David was a king.
Kumbuka Daudi alikuwa mfalme, alichaguliwa na Mungu,
He was chosen by God. And God, he approved him. He said, you are a man after my heart.
na Mungu akamthibitisha akasema, wewe ni mtu upendezaye moyo wangu.
Why?
Kwa nini?
Because among the things that David, he acknowledged,
Kwa sababu katika vitu ambavyo Daudi alivithamini ni upendo wa Mungu.
it is the love of God. Among the things David, he acknowledged,
Katika vitu ambavyo Daudi alivithamini
it is the love of God upon his life.
ni upendo wa Mungu katika maisha yake.
Among the things that make David to remain a king,
Katika vitu ambavyo vilimfanya Daudi abakie kuwa mfalme
it is the love of God.
ni upendo wa Mungu.
So please your father through remaining in him.
Kwa mpendeze babako kupitia kubakia ndani yake.
Please your father through doing his responsibility.
Mpendeze babako kupitia kufanya wajibu wake.
Please your father
Mpendeze babako
through following him as long you are alive.
kupitia kumfuata yeye maadamu naishi.
So the jealous of devil
Kwa hiyo wivu wa shetani
should not allow you to run away from God.
usikuruhusu umkimbie Mungu.
Please your father through doing your responsibility to him.
Mpendeze babako kupitia kufanya wajibu wako kwa Mungu.
I'm standing in front of you.
Nasimama mbele yako.
It is my responsibility to God.
Huu ni wajibu wangu kwa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Because this is the work of God.
Kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
So I must do my responsibility to please my father.
Kwa lazima ni ufanye wajibu wangu ili kumpendeza babangu,
Because I don't have another way.
kwa sababu sina njia nyingine.
David said, the man after the heart of God,
Daudi akasema, mtu aupendezaye moyo wa Mungu,
if you could count the evil,
kama ungehesabu maovu,
who he could stand?
nani angesimama?
Continue.
Endelea.
Mstari wa 4, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe.
Do you get it?
Unaweza kuona
In you there's a forgiveness
ndani yako kuna msamaha
so that every people, they should fear you.
ili kwamba watu wote wakuogope wewe.
Why we are fearing God?
Kwa nini tunamwogopa Mungu?
Because we provide evil, he provides good in forgiveness.
Kwa sababu sisi tunafanya mabaya kwake, lakini yeye anatupa mema kila siku.
That's why we are asking God mercy every day as long we are alive.
Ndio maana tunaomba rehema za Mungu kila siku maadamu tunaishi.
So no matter what will happen,
Kwa hiyo haijalishi nini kitatokea,
God will remain in his love.
Mungu atabakia katika upendo wake.
The people of Israel,
Wana wa Israeli
they think they can turn God
walifikiri wanaweza kumbadilisha Mungu
from remaining in his love.
katika kubakia ndani ya upendo wake.
They failed to turn God
Walishindwa kumbadilisha Mungu
with all that they have done.
pamoja na mabaya yote waliofanya.
They worship even idol in God's presence.
Waliabudu hata miungu katika uwepo wa Mungu,
But God, he provided love.
lakini Mungu akaachilia upendo wake.
So if now we know
Kwa kama sasa tunafahamu
nothing we can do
hakuna chochote tunaweza kufanya
to turn God from his love,
kumbadilisha Mungu katika upendo wake,
let us walk in the beautiful way.
acha tutembee katika njia nzuri,
Because even if we can do evil, we can't turn God.
kwa sababu hata kama tutafanya maovu hatuwezi kumbadilisha Mungu.
So now we must look our way
Kwa sasa lazima tuziangalie njia zetu
and choose to follow him and to please him as long we are alive.
na tuchague kumfuata na kumpendeza maadamu tunaishi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He chose love to keep us.
Amechagua upendo kutuhifadhi.
He chose love to hold us.
Amechagua upendo kutushikilia.
He chose love to forgive us.
Amechagua upendo kutusamehe.
He chose love to protect us.
Amechagua upendo kutulinda.
And everything that he put upon us,
Na kila alichomwaga juu yetu
nobody can remove it.
hakuna wa kukiondoa.
Who can remove the blessing that God put in man?
Nani anaweza kuondoa baraka ambazo Mungu ameweka juu ya mwanadamu?
Who?
Nani?
Who can remove the blessing of God upon man?
Nani anaweza kuondoa baraka za Mungu juu ya mwanadamu?
Nobody.
Hakuna hata mmoja.
No matter how you look,
Haijalishi kwa kiasi gani unavyoonekana,
but if God pour his blessing upon you,
lakini kama Mungu ameachilia baraka zake juu yako, hakuna mtu wa kuziondoa,
nobody can remove. Because it is not a human being who pour upon you.
kwa sababu sio mwanadamu aliyeweka juu yako, ni Mungu.
It is God. That's why nobody can remove the salvation of God in you.
Ndio maana hakuna wa kuondoa wokovu wa Mungu ndani yako.
Even your weakness cannot remove
Hata udhaifu wako hauwezi kuondoa
the salvation of God in you.
wokovu wa Mungu ndani yako,
Because the one who put his salvation in you,
kwa sababu aliyeweka wokovu ndani yako ni Mungu.
it is God. So nobody can remove the salvation of God in you.
Kwa hakuna mtu yote wa kuondoa wokovu wa Mungu ndani yako.
My question is, salvation in your life is not a blessing.
Swali langu ni kwamba wokovu kwenye maisha yetu sio baraka?
Eh? It is a blessing.
Je, sio baraka?
Salvation in our life is not a blessing.
Je, wokovu kwenye maisha yetu sio baraka?
It is a blessing. Eh? It is a great blessing.
Ni baraka iliyo kubwa.
So who can remove?
Kwa nani wa kuiondoa?
Eh? Nobody can remove the salvation in us.
Hakuna hata mmoja anaweza kuondoa wokovu ndani yetu,
Because salvation inside us, it is the love of God.
kwa sababu wokovu ndani yetu ni upendo wa Mungu.
God, he will remain in his love.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake.
God will remain in his love.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake.
He will remain in his love.
Atabakia ndani ya upendo wake.
This is a message that God is sending me to deliver to you.
Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenituma niuachilie kwako.
He said, go and tell my people, I, God, nothing can turn me from loving them.
Akasema nenda kawaambie watu wangu, mimi Mungu hakuna cha kunibadilisha katika kuwapenda wao.
I, God, I will remain in love as I choose to love them.
Mimi Mungu nitabakia katika upendo, kwa kuwa nimechagua kuwapenda na nitaendelea kubakia ndani ya upendo.
And I will keep remaining in love. God, tell my children,
Akasema nenda waambie watoto wangu, mimi Mungu
I, God, I will remain in love.
nitaendelea kubakia ndani ya upendo,
And nothing that will do to turn me from the love that I have to them.
na hakuna cha watakachofanya cha kunibadilisha mimi nibadilike upendo ambao ninawapenda.
He said, nothing you will do that can turn God
Anasema hakuna unachoweza kufanya ambacho kinaweza kumbadilisha Mungu
from the love that he has upon you.
katika upendo alionao juu yako.
Nothing you will do
Hakuna unachoweza kufanya
that can turn God
ambacho kinaweza kumbadilisha Mungu
from the love
kutoka kwenye upendo
that he has upon you.
alionao juu yako.
Clap again to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.